Aajiri watu wa aina gani? Hakuna vile baba anaweza kuwa mwizi na watoto wakuwa wachungaji. Sasa watoto wanafuata ile kitu yenye baba yao anafanya, Mr. Speaker. Sasa hii mambo ya wizi ilianzia mambo ya pesa ya SHA. Pesa ya SHA ilienda, tukasikia uchunguzi inafanywa. Mpaka saa hizi hakuna matokeo. Tukitoka kwa SHA, pesa imeibwa ya mafuta hapa, imeenda hivyo. Saa hizi shamba imeporwa. Sasa Mr. Speaker, wacha president na watu wake waibe, kwa sababu hiyo ndio kazi mzuri yenye wanajua kufanyia wananchi. Tukienda hapa kwa mambo ya gavana ya Nairobi, Mr. Speaker, gavana Nairobi ni mmoja tu. Tukiangalia huyu mwingine, huyu Sakaja, yeye aliwekwa hapo juu ako na dimples. Alidhani hiyo dimples yake itamsaidia kufanya kazi, lakini yeye ni bure kabisa. Ameshindwa kazi mpaka amepatia William Ruto amsaidie, na William Ruto hakuna kitu anafanya. So Nairobi ni chafu kwa sababu mlichagua Sakaja. Kuna mwingine nasikia hapa mnasema Gaucho, huyo ni Thapki. Hakuna vile tunaweza chukua Thapki tupatie kiti ya ugavana Nairobi. Kiti ya Nairobi inaenda na kijana mmoja ambaye anaitwa Babu Owino, na Babu Owino anachukua kiti ya ugavana Nairobi asubuhi na mapema. Mupende musipende, gavana wa Nairobi 2027 ni Babu Owino, na si tafadhali. Tukienda kwa mambo ya maandamano ya hii kitu tuko nayo kesho hii, Linda Wananchi, nasema hivi, tuko Linda Wananchi na tunaenda Kisumu. Sasa kama kuna mtu mwenye amepanga goons Kisumu, tutakwambia hivi, sisi ndio guni wakubwa sana. Sasa wacha Kisumu guni na guni kutane, na kama mnataka amani tutakuja na amani, na kama mnataka vita Kisumu tutakuja na vita, lakini rali ya Kisumu ni lazima ifanyike. Lazima tuanze na maombi na tumalize na maombi. Asante sana Mr.
Kwa kina Ruto ni.